Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Karibuni katika kipindi hiki tujifunze historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania. Njozi ya kuingia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania ilianza katika mwaka wa 1903 pale ambapo Richard Conrad aliyekuwa kiongozi wa kazi ya Injili kule nchini Ujerumani alipowiwa kuleta imani hii ya Kiadventista katika Afrika ya Mashariki. Wakati huu idadi ya washiriki ulimwenguni kote ilikuwa ni takribani 77,554, ambapo kati ya hao washiriki wapatao 9547 walitoka katika bara la Ulaya, huku Ujerumani peke yake ilikuwa na washiriki wapatao 3400. Katika kutimiza njozi hii, Richard Conrad alihamasisha washiriki wa Ujerumani wakachangia fedha zenye thamani ya dola za Kimarekani 5,000 kwa ajili ya kutuma wamishonari Afrika Mashariki. Kanisa la Ujerumani liliwachagua wamishonari wawili ambao ni ndugu Ernst pamoja na Johannes kuja kuleta Injili ya Kiadventista katika Afrika Mashariki. Wamishonari hawa walianza safari yao kuja Afrika Mashariki mnamo tarehe 22 Oktoba mwaka 1903. Hivyo Johannes alilazimika kutengana na mke wake aliyekuwa akiitwa Esther kwa ajili ya kazi hii ya Injili. Hivyo hivyo Ernst pia alitengana na mchumba wake kwa ajili ya kazi hii ya Injili. Ilipofika Novemba 9, wamishonari hawa walifika katika pwani ya Mombasa wakiwa na barua ya kuja Tanganyika, ambapo gavana wa Mombasa aliwaelekeza ramani ya kuja pwani ya bandari salama, yaani Dar es Salaam. Wamishonari hawa walisafiri kwa muda wa siku 3 hadi kufika Dar es Salaam, ambapo walipokelewa na gavana wa Ujerumani nchini Tanganyika. Na hapo ndipo alipowaalika rasmi kwa chakula cha jioni. Kisha wamishonari hawa wakapata nafasi ya kumweleza sababu ya wao kuja katika nchi hii ya Tanganyika. Na hivyo kutokana na ukweli kwamba pwani ya Dar es Salaam ilikuwa tayari ina Waislamu na baadhi ya madhehebu ya Kikristo, gavana huyu aliwaelekeza waende katika milima ya Upare Kusini ambako hakukuwa na dhehebu lolote. Wamishonari hawa walisafiri kwa treni kupitia Tanga hadi wakafika Korogwe. Kutoka Korogwe walisafiri kwa miguu hadi walipofika Giti na kuamua kufanya makao yao hapo. Ilipofika tarehe 25 Novemba mwaka 1903, walituma ujumbe kwa njia ya simu kuwa wamefika salama Tanganyika na wamepewa eneo la Pare Kusini na gavana wa serikali ya Kijerumani. Hapo Giti walinunua ekari 25 toka kwa Chifu Sekimanga ambapo walimpatia rupia 100. Matokeo ya kazi yao ya Injili yalianza kuonekana mapema mwaka 1908 ambapo walifanikiwa kubatiza watu wapatao 6 ambao majina yao ni Andrea Senamwae, David Masumba, Abraham Salim Seivunde, Yohana Kajembe, Philip Mbaga na Lazaro Omari. Baadaye wainjilisti hawa wachache miongoni mwa hawa waliobatizwa walitumwa kwenda kanda ya Ziwa, wakaanzisha misheni yao kule Bupandagila. Vita Kuu ya Kwanza ilipotokea ilisababisha wamishonari wa Kijerumani waliokuwa wamekuja kuanzisha kazi Tanganyika kukimbia na kurudi kwao, jambo ambalo lilihafifisha sana ukuaji wa Uadventista. Baadaye kanisa lilituma wamishonari kutoka Uingereza ili kuja na kuendeleza kazi iliyokuwa imeanzishwa na wamishonari wa Kijerumani. Wamishonari hawa wa Kiingereza walipokuja, walianzisha vituo maalum vya mission kule Ikizu, Majita, Bupandagila, Utimbaru, pia kule Upareni walihamisha kituo cha Giti na kukipeleka Suji. Baadaye shule ya sekondari ya wasichana ikaanzishwa kule Bupandagila, ambapo mwalimu wa kwanza wa Tanganyika wa cheti cha ualimu alitokea Suji na alijulikana kwa jina la Damari Kangalu. Pia wachungaji wa kwanza kuwekewa mikono walikuwa ni Paulo Kilonzo na Elisa Manongi, ambao waliwekewa mikono katika mwaka wa 1932 na wote wakitokea Upare Kusini. Katika mwaka wa 1960 mikutano mikubwa ya Injili iliyojulikana kama mashambulio ilifanyika katika miji ya Arusha, Moshi, Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro na Iringa. Mikutano hii ilifanywa na mwinjilisti Cleveland wakisaidiana na Watanzania mbalimbali ambao ni kama Pastor Fares Muganda, Pastor Gabriel Mbwana, Pastor Elizafana Wanjara Na Pastor Nyagabona. Kwa takribani miaka 51 kanisa limekuwa likifanya kazi ya kueneza Injili ya marejeo ya Kristo pasipo kusajiliwa hadi ilipofika mwaka 1954 liliposajiliwa kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Tanganyika, ambapo lilisajiliwa kama British Adventist Mission Limited. Ilipofika Julai 21 mwaka 1960, sheria ya usajili ilibadilika na hivyo kanisa likasajiliwa kwa jina la Seventh Day Association of South Africa. Na tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 1999 kanisa likasajiliwa kwa jina la Seventh Day Adventist Association kwa namba ya usajili SO 5333, usajili uliodumu hata hivi leo.